Chapter 3 and verse 10. Philippians chapter 3 and verse 10. That is where our reading comes from. And this is what the Bible says. I want to know Christ and the power of his resurrection and the fellowship of sharing in his suffering, becoming like him in his death, and so somehow to attain the resurrection from the dead. The theme of my message this morning that I want to share with you is the purpose and power of his resurrection. The purpose and the power of his resurrection. Kusudi na nguvu ya ufufuo wake. The purpose and power of his resurrection. Kusudi na nguvu ya ufufuo wake.
Shikilia hapo nimpelekee.
From this text, we get to learn two things, two important truths which every believer should strive to understand.
Shikilia hapo nimpelekee.
From that text, we learn two important truths that every believer, wherever you are, whether you are a man or a woman, whether you are great or small. From that text, I am saying this, that we learn two truths, two important truths that every believer should strive to understand. One is there is purpose for which Christ rose from the dead. There is purpose for which Christ rose from the dead. And the second truth that we need to learn, or we are going to learn today, is that the power made available to us through his resurrection. There is power behind his resurrection, and there is purpose behind his resurrection. Those are two important truths that we need to learn in the mighty name of Jesus. The purpose for his resurrection and the power behind his resurrection. So we need to know both the purpose and the power for us to enjoy to the fullest our relationship with God, with accompanying benefit in this world and also in the world to come. Lazima tupate kuelewa nguvu zilizoko na kusudi ya Mungu katika hali ya ufufuo wake, na ili tupate kufurahia mazao yote yanayotokana na ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Jina la Bwana lipewe sifa. So Paul stated like this: I want to know Christ and I want to know the power of his resurrection. So we see from this text that this was the desire, and this was what Paul was striving to do, to know the power behind the resurrection of our Lord Jesus Christ, and also to know the purpose behind his resurrection. So I am saying this, to know the living, the resurrected Christ, and to know the power associated with that resurrection should be our goal, should be our focus as Christians in the mighty name of Jesus Christ. Bwana atukuzwe sana. So furthermore, we are celebrating Jesus Christ who resurrected from the dead a day like this. It was the first day of the Sunday. It was the first day of the week, that is Sunday. 2021 years ago, our Lord Jesus Christ rose from the dead early in the morning as Mary went to the grave to look for him. The Bible says that he was informed by two angels. You are looking for a living, don't look for a living among the dead. Bwana atukuzwe sana. You should not look for a living Jesus amongst the dead. Jesus Christ is alive, and he is alive forevermore in the mighty name of Jesus. Bwana atukuzwe sana. So I am saying this. If he was not raised from the dead, then there is no power today. If he was not raised from the dead, then there is no power today which we can associate ourselves with. Bwana atukuzwe sana. So his words, if he did not raise from the dead, his words might have some influence, but he himself, he has no power. That is why we say resurrection Is so central to Christian. Bwana atukuzwe sana. The topic of resurrection is so central, so important, so crucial to Christian in the mighty name of Jesus Christ. I'm saying this, Christianity is not a religion based on abstract principle. It is not a religion based on abstract principle. Christianity is a relationship with a living Savior. Praise the name of the living God. It is a relationship with a Savior we can know. It is a relationship with a Savior who infuses our life and empower us in the mighty name of Jesus. Christianity is a relationship with a Savior who transforms us into his likeness. Praise the name of the living God. It is not an abstract principle. No, no, no. Sio mambo ambayo ni ya kubahatisha ama ukweli ambao hawezi kueleweka. Hapana, hii ni mambo ya kusema ya kwamba Ukristo ni kuwa na uhusiano na Kristo mwenye nguvu, ni kuwa na uhusiano na Kristo ambaye anabadilisha. Hakuna yeyote aliyeweza kupata uhusiano na Kristo huyu ambaye amefufuka kutoka kwa wafu, maisha yake yakabaki katika hali ya kawaida. Jina la Bwana lipewe sifa. Maisha ya yeyote yaliyoguzana na Yesu ni lazima kuwe na mabadiliko. And that is what we are saying that but what does Paul mean when he say he want to know Christ? What does he mean? Bwana atukuzwe sana. Yeye Paulo anamaanisha nini wakati anaposema ninataka nimjue Kristo? And what is this power of his resurrection? I want to share with you concerning the power and even the purpose. Bwana atukuzwe sana. Because that is the theme of my message. The power, the purpose, and the power of his resurrection. So I want to show you two things: knowing Christ, the power, and what is this power of his resurrection? The first thing is knowing Christ. You cannot and will never know about his power if you have no knowledge about him. So knowing Christ is the first thing that you need. In order for you to know his purpose, in order for you to access his power, you have to know him. Knowing Christ should be your primary focus in the mighty name of Jesus. So first of all, we need to ask ourselves, what does knowing Christ mean? Let us first consider whether or not this desire belongs to Paul alone. We want to consider whether that desire of knowing Christ and the power behind his resurrection was only for Paul, was only meant for Paul. Is Paul, the question that I pose to you is Paul stating a personal preference or a truth that is central for all Christians? Yes, we say yes, because that should be our focus, knowing Christ. In the book of Jeremiah chapter 9 and verse 23 to 24, Jeremiah chapter 9 verse 23 to 24, God had this to say. God had this to say. This is what the Lord said. Jeremiah chapter 9 and verse 23 to and 24. This is what the Lord said. Let not the wise man boast of his wisdom, or the strong man boast of his strength, or the rich man boast of his riches. Verse 25. But let him who boasts boast about this, that they understand and knows me. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama kuna majivuno, kama kuna kujivunia, si kujivunia na hekima na maarifa ama utajiri, lakini kama kuna majivuno mtu awaye yeyote anahitajika ajivune, ni kufanya jambo hili, ni kumjua Mungu. Kunijua ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. So knowing God is more important than wisdom, than strength, and even than riches. That's what we can learn from that text. Knowing God is very important than wisdom, than strength, and even than more riches. Bwana atukuzwe sana. Think about the people who are most admired in the world. If we look around in our world, we look at the people who are most admired.
They are admired for three things. Most people who are admired in the world are admired for three things. One, we tend to admire those who are bright, those who are intelligent, and those who are knowledgeable. Jina la Bwana lipewe sifa. We have that kind of tendency. We have that kind of tendency to admire those people who are bright, intelligent, and knowledgeable. The second kind of people we admire is that we admire those who are spiritual, who are physically gifted in strength and in talent and or in beauty. Bwana atukuzwe sana. If you see somebody who is beautiful or handsome, you will admire that person. If you see somebody who has been greatly talented, you will admire that person. If you see somebody who has strength, you will admire that person. And the third category of people whom we admire are those who have amassed great wealth. Wale watu ambao wako na pesa, hawa ni watu ambao wanatamaniwa katika dunia hii. But listen to what the Lord says in the book of Jeremiah. But the Lord says through Jeremiah that none of those are of great importance than knowing him. Bwana atukuzwe sana. Kumjua yeye kuna zidi mambo hayo yote. Bwana atukuzwe sana. Na kwa hivyo Paulo anaposema ya kwamba ninatamani nimjue, hii siyo ombi la Paulo peke yake, lakini ifanye iwe ombi lako mahali popote ulipo. Ifanye iwe ombi lako nimjue Kristo na nguvu zilizomfufua kutoka kwa wafu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. What matters more than anything else is understanding and knowing the Lord. You need to know the covenant God who delights in kindness, justice and righteousness. Huyu ni Mungu ambaye anasema ya kwamba anapendezwa na mambo hayo, nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo katika jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo tunapoongea kuhusu Kristo ambaye amefufuka, tunaongea kuhusu kujua, kumjua yeye, kumjua yeye. So many people know about him, but they don't know him personally. Bwana atukuzwe sana. Knowing about him, you may have heard about him through other people. You may have heard about him through others, but you need to have what we call a personal relationship, a personal knowledge that you need to know about him. Not knowing about him or hearing about him, but knowing him personally. Having a close, an intimacy relationship. You and Christ. You don't know about him through others, but you know him personally. That should be your goal and that should be your focus in your Christian walk of faith in the mighty name of Jesus Christ. So I'm saying this, that Jesus himself, on the night prior to his death, before he died, that night prior to his death, prayed for his followers the following prayer. In the book of John chapter 17 and verse 3. John chapter 17 and verse 3, this is what the Bible says. John chapter 17 and verse 3. Prior to his death, kabla yeye hajakufa, alisema hivi, now this is eternal life, that they may know you, the only true God, and Jesus Christ whom you have sent. Hallelujah. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na kweli, na wamjue Yesu Kristo uliyemtuma. So mtu anaweza kuuliza, what is eternal life? What is eternal life? Eternal life consists of two truths. One, knowing God and knowing Jesus Christ. If you know God and you know Jesus Christ, you know them personally. Bwana atukuzwe sana. In a personal way, then you have, that is what can be defined as eternal life in you. Unaweza kusema sasa niko na uzima, na uzima ni mambo mawili: kumjua Mungu kama Yesu anavyosema katika Yohana 17 mstari wa 3, aliweza kuomba ombi kwa wanafunzi na akawaombea ombi hili ya kwamba ninawaombea wakujue wewe Baba, wakujue wewe Mungu uliyeumba mbingu na dunia, wakujue wewe Mungu mwenye upendo, wakujue wewe Mungu ambaye wewe you have no favorism. Bwana atukuzwe sana. Wakujue wewe Mungu ambaye unatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi akatenda, na tena wamjue Yesu Kristo aliye Mwokozi wa dunia hii. Jina la Bwana lipewe sifa. So eternal life, it consists of two things: knowing God and knowing Jesus Christ. Without knowing him, There is no true life. Jina la Bwana lipewe sifa. Without knowing Jesus, without knowing God, there is no true life. And we see Peter, or Apostle Peter, also emphasized this point. Yeye aliweza kusisitiza katika mambo haya in the book of 2 Peter chapter 1 and verse 3. 2 Peter chapter 1 and verse 3. Peter emphasized the same truth. Na anasema maneno haya katika 2 Peter chapter 1 verse 3, anasema hivi: His divine power has given us everything we need for life and godliness through, you underline that one, our knowledge of him who called us by his own glory and goodness. Kwa kuwa uwezo wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa kwa kumjua yeye. Sikiliza, anarudia neno hiyo, kwa kumjua yeye. Kwa hivyo tunapaswa kumjua yeye. Our knowledge of him lead to his empowering us. Tukimjua na yeye anatuempower ama anatuwezesha kufanya mambo ambayo hatuwezi kuyafanya katika jina la Yesu Kristo. He empowers us with everything we need for life and godliness, knowing him, having knowledge of him in the mighty name of Jesus Christ. We see also Apostle John makes a similar point near the close of his letter. In the book of First John chapter 5 and verse 20, Apostle John had this to say. Apostle John was half brother to Jesus, and he had this to say in the book of 1 John chapter 5 verse 20. We know also that the Son of God has come and he has given us understanding so that we may know him who is true, and we are in him who is true. Hallelujah. We know him because we are already in him. If you have already accepted Jesus Christ as your personal savior, you are in him and you have that truth. And the Bible continues to say, even in his Son Jesus Christ, he is the true God and the eternal life. Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake aliye na kweli. We are in him who is true. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. So John says that Jesus came so that we may know him. The reason as to why Jesus Christ left all the beauty, all the riches, all the glory from heaven, he left it in order for him to come so that we may know him. Jina la Bwana lipewe sifa. At this time we are celebrating Easter or the Passover. We are celebrating the Easter. Ni vizuri tuweze kuona hamu ya kuweza kumjua yeye. The purpose of the incarnation was our knowing him. And this is the central truth on the gospel. Hii ndio kiini na hii ndio lengo na shabaha ya ujumbe ambao tunauangalia. So in the Old Testament and also in the New Testament, we see both in the gospel, both in the letters of Paul, Peter and John, they all agree that knowing God and knowing Jesus Christ is very crucial. Wote wamekubaliana katika Agano la Kale manabii, na hata katika Agano Jipya, katika the four gospel, na tunaona katika both the letters of Paul, Peter and John, they all agree ya kwamba kumjua Yesu Kristo ndiyo jambo la maana. But what does it mean, knowing God? What does knowing God mean? We get to know a person in part by being in his physical appearance. Tunamjua mtu tukiwa karibu na yeye, by being in his physical presence. Naweza kuwa mbele zake, unamjua mtu, unajua vile anaongeaga, unajua vile anafanya, unajua kile anachokipenda. Ukikaa na mtu utajua mambo hayo, ile chakula inayompendeza, unajua mavazi yake, unajua mambo ambayo hataki na anayoyataka, unajua kitu kinachomfurahisha na kinachomkasirisha, na hivyo ndivyo tunavyojua. But how do we get to know Jesus? How do we get to know Jesus? Surely, knowing God also is so much more than knowing facts about God. Sio tu kujua na kuwa na habari kumhusu Mungu, lakini tunapaswa kuweza kumuelewa na tunajiuliza maswali haya. How can we come into this deep personal relationship with God? Because that is the center, the theme of my purpose, of my sermon is knowing him and the power behind his resurrection. So how do we know God?
Allow me to take you through some of the things that causes us to know God. One, we must know about him. Lazima tujue habari kumuhusu. The first thing we need to know about God, in order for us to know God, we need to know something about him. Lazima tujue jambo moja kumuhusu, ama tujue mambo yanayomhusu. So we need to learn about God. How do we do this? In part, through listening to faithful preachers of God's word. Like the way you are doing now, wherever you are watching me from, you are listening to me as I preach. So we know him through the preaching we receive from the preachers. We also know him through reading the Bible, regular reading the Bible. We also know him by witnessing or seeing the impact of God on the lives of others. You can see God. You can know much about God. That the moment God walked with this person, just like it is recorded in the book of Genesis chapter 5 verse 44, and Enoch walked with God for a period of 365 years until he was no more. God walked with this man to an extent that he saw that this man does not deserve to die. So he took him by himself and he went to heaven. Bwana atukuzwe sana. Na hapa ndio tunasema ya kwamba jambo la kwanza, unaweza kumjua Mungu kupitia kwa mahubiri, unaweza kumjua Mungu kupitia kwa kujisomea neno la Mungu. Na jambo la tatu, unaweza kumjua Mungu kuhusu kushuhudia wale waliopendwa na Mungu na walio na uhusiano na Mungu. Mungu amewafanya nini katika jina la Yesu Kristo? Unaweza kumjua na unasema huyu mtu. Na mtu mmoja alisema, show me your companion and I will tell you the kind of the character you are. Bwana atukuzwe sana. Nionyeshe wale ambao ni wandani wako, marafiki zako, nionyeshe na mimi nitakuambia tabia zako. Bwana atukuzwe sana. Na kwa hivyo kama utamjua Mungu kupitia kwa kusoma neno na kuhubiriwa na hata kupitia kwa kushuhudia, maana Mungu anapotembea na mtu sio siri, haifichikagi. Anafanya huyo mtu aitwe mbarikiwa. Alifanya Abrahamu na akafanya Isaka na Yakobo waitwe wabarikiwa. Alimfanya Mariamu mama wa Yesu aitwe amebarikiwa kuliko wamama wote. Jina la Bwana litukuzwe. Huwezi ukatembea na Mungu maisha yako yakawa ya kawaida. Hapana, ni lazima tuweze kubadilishwa katika jina la Yesu Kristo. Jambo la pili tunamjua kuhusu huyu Mungu na the second thing for us to know God is that we must cultivate our own relationship with Him. We need to cultivate. We cultivate our own relationship with Him. We must go beyond the learning fact. Sasa tumetoka habari ya kumjua kupitia kwa wengine. Sasa lazima uwe na uhusiano wa karibu, upalilie uhusiano wako na Mungu wa karibu, na ili uweze kumjua. Let us consider three steps to cultivating a relationship with Him. Mambo matatu na ili upalilie uhusiano wako. Hata Paulo alisema maneno haya katika kitabu cha Wafilipi. Aliwaambia kanisa la Wafilipi na hata anatuambia hata siku ya leo. In the book of Philippians anasema maneno haya ambayo ni ya maana nikusomee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na anasema hivi katika kitabu cha Wafilipi 2 mstari wake wa 12, anasema hivi: therefore my dear friends, Philippians chapter 2 verse 12, therefore my dear friends, as you have always obeyed, not only in the presence but now much more in the absence, continue to work out salvation with fear and trembling, for it is God who works in you to will and to act according to his good purpose. Jina la Bwana lipewe sifa. Lazima tufanyie wokovu wetu kazi. Na hivyo nataka kuonyesha how we can cultivate a relationship with him. One is by putting your faith in him. Yeyote anayeweka matumaini yake kwa Mungu. You know, we have faith in things, but Jesus Christ wants us to have faith in him. The seat that you are seated, the bed that you normally sleep on, you have faith in it. Ya kwamba if you sleep on it, it won't break down, isn't it? You are comfortable sitting on a chair because you have faith in it. So having faith in things is one thing, but Jesus Christ wants us to have faith in him. Tuweze kuwa na imani ndani yake. Jina la Bwana lipewe sifa. How do we have faith in him?
It is by believing that he is the Son of God. Jina la Bwana lipewe sifa. So many people, just like the Nazarites, they had this belief that Jesus Christ is the son of Joseph. And it is true he was born there. His foster father was Joseph. But actually his true father is God himself. So Jesus Christ, you need to have faith in him that he is the Son of God. Jina la Bwana lipewe sifa. Watu wa Nazarethi walimweza kumdharau. Hata kuna watu wengi ambao wanamdharau, hata dini nyingine, hata Waislamu wanasema yeye ni mwana wa Mariamu, na hatuna shida sisi, tunajua kwamba alizaliwa na Bikira Mariamu, lakini mbegu iliyomfanya azaliwe ilitoka kwa Mungu, ni Mungu mwenyewe. Maana anayebainisha mtoto sio mama, ni baba. Jina la Bwana lipewe sifa. Mama ni shamba linalopandwa mbegu na baba. Kwa hivyo tunajua ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Yeye alitoka kwa Mungu na hata saa hizi yako hapa, yeye ako na Mungu na yeye ni Mungu katika jina la Yesu Kristo. Another thing that we need to do is to believe that the event we are celebrating today, that is the resurrection, actually it took place. Kuna watu ambao they don't believe in the resurrection, that Jesus Christ died. Kuna watu ambao wanasema he died but he never rose again. But we have evidence. Go to Israel, you will be shown the empty tomb where he was laid, and he was there, kept in that tomb for 3 days. He spent 3 days in that tomb. And now what you're going to see there is an empty tomb, meaning that he is alive. Jina la Bwana lipewe sifa. So you need to believe that the event we celebrate today, that is the resurrection of took place. The third thing that we need to do is believe that he died and also rose again to make you into a new creation. Uweze kuamini alikufa na akafufuka na ili akufanya kiumbe kipya. The Bible says that we are not, we are all, as long as we have believed and we have trusted in our Lord Jesus Christ, behold, we are new creation. Sisi ni viumbe vipya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. The second thing about knowing Christ is by spending time with him in prayer. Kama unataka kumjua Yesu, spend time with him in prayer. And we have what we call the corporate prayer and even the individual prayer. Tunamtafutaka Mungu pamoja na kibinafsi. So this is what I say. You pray alone and also pray with others. At a time like this, mahali ambapo kanisa zimeambiwa zifungwe, tuko nyumbani na tunaangalia kutoka kwa runinga na hata unanitazama kutoka Facebook Live, kutoka kwa YouTube. We are watching preaching, speaker, preachers preach through those channels. Na ni vizuri tunasema kwamba what we are lacking for now is what we call the corporate worship. We are not praying in a corporate way, but you are praying. You have been forced to pray to see God alone. Umeambiwa umtafute Bwana kibinafsi. Na hapa ndio tunaposema ya kwamba kanisa hazijafungwa. The Church of Christ is still active. Bwana atukuzwe sana. Ile kitu ambayo hatuna is a corporate fellowship, but we have fellowship with him. Now that is what we call that intimacy fellowship, tuweze kuwa na yeye katika jina la Yesu Kristo. So I'm saying this, in prayer you can share all your joys, you can share all your frustrations, and you can share all your sorrows with the God of the universe, the God who cares. The Bible says that cast all your cares and burdens because he cares. That is what the Bible says in the book of Psalms chapter 55 and verse 22. Psalms chapter 55 and verse 22, this is what the Bible says. Inasema, cast all your burdens and cares, cast all your burdens to him. Inasema hivi Psalms chapter 55 verse 50, inasema, cast your cares on the Lord and he will sustain you. He will never let the righteous fall. Bwana atukuzwe sana. Mtwike Bwana fedheha zako na mizigo yako, naye atakutegemeza, maana hatamwacha mwenye haki aanguke. Tunamtwika Bwana fedheha zetu na mashida zetu kupitia kwa maombi. Bwana atukuzwe sana. Na hiyo ni jambo ambalo tunasema. We are saying this. Talking to God builds your relationship with him. As you talk to him through prayer, you build your relationship with him. The third thing about knowing him is following him. Kumfuata yeye. Knowing him and even spending time with him in prayer is not enough. You need now to graduate. You go to the third level, because we have seen knowing him through prayer, through reading the Bible.
Spending time with him through prayer is this is, we need to now to graduate to that level of following him. I'm saying this: listening as you pray and lead, listen as you pray and read the Bible. You will follow him through listening as you pray and read the Bible. Hiyo ndio njia tunasema tunamfuata. Na tunasema hivi, be willing to follow even when his command does not make sense. There was a time Yesu alienda, the first miracle that he performed that is recorded in the Bible, Bible says that he went into a certain wedding. Na wakati alipokuwa katika harusi hiyo, divei ikatindika, ikaisha. Na kile ambacho kilichofanyika wakati alipokuwa katika harusi hiyo, walikuwa wamealikwa na mitume wote 12, na hata mama yake Yesu alikuwa mahali pale. Mama yake Yesu alipoona divei imetindika, alikimbia kwa wale watu waliokuwa wameandaa harusi hiyo, akawaambia mfanye chochote kile atakachoweza kuwaambia. You have to be obedient to what he commands. Maana tunasema ya kwamba you need to depend on God when his requirements seem unreasonable. Just imagine watu wako kwa harusi, wamevaa mavazi yaliyo mazuri, wamevaa mavazi hata walikuwa mtu akiwa akienda harusi wakati mwingine watu wengine wanaendaga to an extent ya kushonesha manguo mapya, si ni kweli? But now imagine Yesu Kristo aliponena alisema, maana kulikuwa na drum kama 6 za maji zilikuwa empty, alisema zijazwe maji. Now you can imagine, we need to obey him even when his requirement, the requirement does not make sense, hata it seems unreasonable. Wewe imagine mtu ambaye amevaa suti na nguo nyeupe, hatimaye anaambiwa aende achote maji ajaze. Wewe unaona hiyo ni jambo ambalo liko na shida, but we need to do that. Bwana atukuzwe sana. We need to follow him, follow his instruction, follow his directive, maana by so doing utaweza kuishi katika jina la Yesu Kristo. Walipotii, Biblia inasema divei iliyotengenezwa kwa maneno yake ilikuwa tamu kuliko ile waliokuwa wamejitengenezea. When we follow him, we enjoy the miracles, we enjoy the blessings in the mighty name of Jesus Christ. So the moment you step out in faith, he will be there to support you and you will see Jesus as a living, risen Savior. Ukitii, chukue hatua kwa imani, atakuwa tayari akushikilie. Hata wakati unaona mahali unakanyaga kama pana sink, pana yumba yumba ama patazama, unamwamini na unamtegemea, kwa sababu yeye Yesu Kristo ambaye amefufuka atakuwa tayari kukukumbatia. He will never allow you to sink katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. So the second thing that Paul strived to do is to know the power behind his resurrection. Bwana atukuzwe sana. Now we have dealt with the first part, knowing about him, knowing him. Now we are dealing with the second part, knowing the power behind his resurrection. So the second part of Paul desires to know the power of his resurrection. Note that Paul does not ask God for more power. Paulo haulizi Mungu amjaze na nguvu mpya ama nguvu nyingine ama nguvu ya ziada. No. Instead, he asked God that he might know the resurrection power that already was there in Christ Jesus. Bwana atukuzwe sana. So we see Paul's first prayer for the Ephesians parallel this idea. In the book of Ephesians chapter 6, Ephesians chapter 1, it is Ephesians chapter 1. Tunaona katika kitabu cha Ephesians chapter 1 ni nini ambayo Paulo aliyoizungumzia. Ephesians chapter 1 verse 18, hatimaye turuke verse 20. Waefeso 1 sura ya 10, mstari wa 18 na mstari wa 20 anasema hivi: I pray also that the eyes of your heart may be enlightened, in order that you may know the hope to which he has called you, the riches of his glorious inheritance in the saint. Turuke mstari wa 20, which he exalted in Christ when he raised him from the dead and sealed him and seated him at his right hand in the heavenly realms. Jina la Bwana lipewe sifa. All Christians have power, have this power. They have this power, the power of his resurrection. Because you believed in him, he have impacted that power upon your life. You have that power. Na hii ndio tunasema, but what we need to understand is that all Christians have to access this great power.
You need to access it. Unaweza ukawa na pesa na pesa bila kufanya kile ambacho una shida nayo. Kuweka pesa kwa mfuko haiwezi ikakusaidia. Hey, Bwana atukuzwe sana. Kama uko na ufunguo, ufunguo ukiuweka kwa mfuko hauwezi ukakusaidia. Inahitajika uingize kifunguo kwa kifuri na ili uweze kuaccess the entrance to that house. Kuna watu ambao wako na nguvu za Kristo, but they have not accessed, they have not witnessed, they have not accessed to that power iweze kuwa reality katika maisha yao. They have Christ in their life, lakini hawajaweza kuunlock the hidden potential in them katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana atukuzwe sana. Kwa hivyo kubeba kifunguo, utanyeshewa ukiwa umebeba kifunguo. Kama hautafungua huo mlango, utanyeshewa, utapata shida na baridi. Lakini unapochukua ufunguo huo, uchukue hatua ya kufungua kifuri, utaweza kuaccess mlango wa nyumba na kuingia ndani ya nyumba hiyo. Hivyo ndivyo ninavyosema ya kwamba all Christians have this power. Our task is to tap into it. Jina la Bwana lipewe sifa. Look, angalia hapa. In the book of Acts of Apostles, we see a story of a certain man ambaye alikuwa ni kiwete amekaa katika mlango wa hekalu. Biblia inasema alikuwa ni kiwete tangu kuzaliwa, na akiwa kiwete hivyo alikaa pale mlangoni aombe sadaka wale wanaoingia katika hekalu. Lakini siku moja, nashukuru Bwana kwa sababu watu ambao wameweza kutap the anointing and the power of the resurrection of our Lord Jesus Christ, they normally do mambo ambayo siyo ya kawaida. Maana ukitap na ukiaccess nguvu zilizomfufua Yesu Kristo, maisha yako lazima yawe na impact kwa wengine, maana kile utakachowapatia ni kile ambacho hawajawahi kupewa. Biblia inasema yule kiwete akawakazia macho na ili aweze kupata pesa kutoka kwao, lakini Petro na Yohana wakamwambia, look up man, hatuna pesa na hatuna hata fedha, hatuna hata sadaka ya kukupatia, lakini kile tulicho nacho ndicho tutakachokupea katika jina la Yesu, inuka. Na Biblia inasema mara moja akainuka, akaruka ruka akicheza, na akaingia ndani ya hekalu, maana kuna nguvu ndani ya Yesu Kristo aliyefufuliwa. Haleluya! Hawakukaa na hizo nguvu, hawakutembea nazo tena, waliziachilia. Na wakati walipoziachilia, kiwete aliyekuwa kiwete tangu kuzaliwa, neno la Bwana linasema nguvu zilizomfufua Yesu Kristo zikawa zinafanya kazi kuinua maisha yake katika jina la Yesu. The power behind the resurrection of the Lord Jesus Christ strengthened the feeble, the feeble hands, the feeble feet. Miguu ambayo ingeweza kusimama ilisimama kwa nguvu za ufufuo wa Yesu Kristo. Pendwa, unanitazama, ni nini hicho ambacho unaona kimekulemea, kimekusumbua? Ni jamii, ni ndoa, ni kazi, ni biashara, ni ugonjwa wa aina gani huo ambao umekulemea? Umeambiwa hata huwezi ukaponyeka. Niko hapa kutangaza kuna nguvu za ufufuo zilizomfufua Yesu Kristo zingali zinafanya kazi ndani yangu. Pokea uponyaji wako, pokea nguvu za Mungu juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. There is power behind his resurrection. Nguvu zilizomfufua zingali zinafanya kazi 2021 years ago katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Allow me to take you through, because for the sake of time, five aspects of his power. Allow me to take you through five aspects of his power. One, the power to have your sins forgiven. The first power behind his resurrection was the power to have your sins forgiven. Jina la Bwana lipewe sifa. I'm saying this, sin, dhambi hold on all of, has a hold on all of us. Dhambi zimetukalia, dhambi imetushika, because we were born by a sinner through sin. Tulizaliwa na mama wetu wa kwanza na wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa. Hao ndio wazazi wetu ambao walipokeza na wakaweza kutuambukiza dhambi. Hata kama mtoto amezaliwa ni mwenye dhambi ambaye anahitaji mwokozi katika jina la Yesu Kristo. So tunasema kwamba wakati Yesu Kristo alipoweza kufufuliwa kutoka kwa wafu, nguvu zilizomfufua Zina uwezo wa kutusamehe dhambi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. So without God we are all slaves to sin, but Christ through his death and resurrection he frees us from the power of sin. Jina la Bwana lipewe sifa. Alipofufuka akatukomboa. The Bible says that he was delivered over to death. That is Romans chapter 4 verse 25. Romans chapter 4 verse 25 says this: he was delivered over to death because of our sins and raised to life because of our justification. That is what the Bible says. He was delivered over to death for our sins and he was raised to life for our justification. Ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu, yangu na yako, na kufufuliwa ili tupate kuhesabiwa haki. We have been justified. Justified ni kusema just as if it is, inatokana na hiyo neno just as if we never sinned. To be justified, kuhesabiwa haki ni kama unaambiwa haukufanya dhambi katika jina la Yesu Kristo. So Christ died as the necessary sacrifice for our sins. Praise God. Hallelujah. Yesu Kristo alikufa. But he's been raised to life. His resurrection is absolutely vital. It is very important. And that's why you see Paul anaongea na kusema hivi. As Paul says, he was raised to life because of our justification. When Jesus Christ died, God laid on him the iniquity of us all. Alimbebesha mizigo na makosa na dhambi yetu. The punishment that all of us deserve for all our sins. Bwana atukuzwe sana. Had there been anything lacking in Jesus' sacrifice, if his blood had lacked the power to cancel the penalty for anyone's sin, God could not have raised him. Kama damu ya Yesu ilikuwa imepungua msamaha na kutusamehe dhambi, Yesu Kristo angefufuka kutoka kwa wafu. Maana tulihitaji nguvu itakayotubadilisha kuitwa wakosaji tuitwa watakatifu, tuitwa ambao wamelaaniwa, tuitwa ambao wamebarikiwa. Na Yesu Kristo na damu yake ilikuwa na vyote vilivyohitajika kwa ukombozi wangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Jambo la pili kuhusiana na kile ambacho nguvu hizo za msalaba zilizomfufua Yesu kutoka kwa wafu is the power to conquer sin. The power to conquer sin. Not only damu hiyo, but the resurrection power does not end with our forgiveness. It does not end with our forgiveness. Christ's resurrection also empower us to conquer sin in our life. Yesu Kristo hakufa na ili tusamehewe tu dhambi, lakini alikufa na ili tuwezeshwa kuweza kushinda dhambi katika jina la Yesu Kristo. Ephesians chapter 4 verse 24, this is what the Bible says. Mkavae utu upya. Inasema mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Tunaposamehewa dhambi, vazi linafanyika, haki na utakatifu inafanyika mavazi yetu mapya. Tunavua yaliyo ya kale ya dhambi na tunavaa mavazi mapya ndani ya Kristo. In Christ we are a new creation. His spirit living within us. Bwana atukuzwe sana. Na kwa hivyo tunafanyika watu ambao wamesamehewa dhambi. Bwana atukuzwe sana. Jambo la tatu, nguvu zilizomfufua Yesu Kristo zinatufanyia kazi is the power to be God's agent. We are given power to become God's agent. Christianity is not just about forgiveness and overcoming sin. No, Christianity is not simply a solution to our problem. God has a positive purpose in our salvation. Kusudi ambalo Mungu alituokoa, hakutuokoa tu tuende mbinguni, lakini ametufanya the agents of change. We are all agents of change. That is why the Bible normally calls us the salt. Salt normally give taste to the tasteless. We are referred to as light, because where there is light, there is no darkness. The Bible calls us ambassador. And hayo ndio jambo ambalo tunaweza kuona ya kwamba Paulo alisema katika kitabu cha 2 Corinthians chapter 5 verse 19 and 20. Angalia hivi, 2 Corinthians chapter 5 verse 19 to 20. Nasema hivi, that God was reconciling the world to himself in Christ, not counting men's sins against them, and he has committed, underline that word, he has committed to us the message of reconciliation. It does not end there.
Basi, we are therefore Christ's ambassador, as through God we are making this appeal, or his appeal through us. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. Tumefanyika wapatanishi, kupatanisha wanadamu na Mungu, maana tunaitwa, we have been made the agents, we have tumeitwa, we have become God's agent of change. Bwana atukuzwe sana. So mahali popote ulipo, kama wewe ni mfanyabiashara, watu ambao you intermingle with, ni lazima uweze kuwakilisha, uwakilishe Kristo kwao. Kama wewe ni dereva, kama wewe ni makanga, kama wewe ni mtu, uko kwa soko, uko wapi in that industry, become God's agent of change, because God is backing on you. Mungu anakutarajia na anakutazamia. He is looking on you, maana alikuokoa kwa kusudi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jina la Bwana lipewe sifa. The fifth thing ambayo tunaona, is it the fifth thing? Yeah, the fourth thing, oh yes, the fourth thing is the power behind the resurrection of our Lord Jesus Christ has given us power to be conformed to his likeness. Nguvu zilizomfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu ametupatia uwezo wa kuweza kufanana naye. Another resurrection power greatest accomplishment is conforming us to the likeness of Christ. We are forgiven our sins, we are enabled not to sin, we are appointed as ambassador, and we are perfected in his love. Paul says in 2 Corinthians chapter 3 verse 18. 2 Corinthians chapter 3 verse 18. 2 Corinthians chapter 3 verse 18. This is what Paul is saying. We are being, and we who will unveil faces or reflect the Lord's glory are being transformed into his likeness with the ever-increasing glory which comes from the Lord, who is the Spirit. Bwana atukuzwe sana. So we are transformed into his likeness. Can you imagine what that means? Think of everything about yourself that you don't like, all the habits, all the negative characteristics, the things you have wanted to change, you have tried, but it doesn't make sense. God will deal with every one of those. Jina la Bwana lipewe sifa, because he is transforming you. Anakubadilisha mambo ambayo ulishindwa kufanya na ulishindwa kuacha, kupitia ndani ya kumwamini, kupitia kwa nguvu zilizomfufua Yesu Kristo zitakubadilisha. That is the destiny for every Christian. The destiny for every Christian is becoming the perfect bride of Christ, who are spotless, blameless, loving, kind, and strong, transformed into his likeness. That is what we call the power of resurrection. The fifth thing, as I conclude my message, is the power to overcome the devil and his kingdom. It was through his death and resurrection that Jesus Christ was given name above every name, and this means power above every power. Philippians chapter 2 verse 5 to 11, utaona ya kwamba Yesu Kristo alipofufuka alipewa jina lipitalo majina yote. Hata korona iko chini ya Yesu Kristo. Bwana atukuzwe sana. Hata magonjwa ya kansa, saratani iko chini ya jina la Yesu Kristo. Pepo na ufalme wa giza na wa shetani uko chini wa jina la Yesu Kristo. Jesus gave us this power to tread upon serpents and scorpions and over all the power of the devil. Knowing this power will make us to exercise our rightful authority over the powers of the darkness, and we will not be afraid of them. Hatutaweza kuogopa. So nasema hivi, kuna nguvu, kuna kusudi la kufufuka kwa Yesu na kuna nguvu, kusudi la nguvu zilizomfufua. Bwana atukuzwe sana. The resurrection must be true if we are to know to have a relationship with our Savior. The resurrection must be true if we have to access to the power which raised Jesus Christ from death. Bwana atukuzwe sana. We have been given the following power. Power to be forgiven from sin, to overcome sin, to become God's ambassador, to be conformed to Christ's likeness, and to overcome Satan and his kingdom. Inamisha uso wako mahali ulipo nikuombee. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya ujumbe wa ufufuo na kusudi la ufufuo. Na waombea watazamaji wangu mahali walipo, mahitaji walio nayo Bwana ukaweza kuwashughulikia. Mioyo yao imeinama, maana wengi Bwana hawaendi kazini kwa sababu kazi zao zimesimamishwa. Naomba nguvu zilizokufufua zikaweza kuwasimamisha. Wana mahitaji wanaohitaji kila yaweze kukutanwa nayo on Daily basis, meet them at the point of their needs. Wainue, wafariji ambao Bwana wanaomboleza, wawezeshe ambao Bwana hawawezi, wale ambao hawana matumaini wapatie matumaini katika jina la Yesu Kristo. Kama uko pale hujakabidhi maisha yako kwa Yesu, sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninahitaji uniokoe, unisamehe dhambi na makosa. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Nimeokoka kwa jina la Yesu Kristo, amen.